Kamanda wa polisi Mutafungwa anabainisha namna tukio hilo lilivyozimwa na askari wa jeshi lake waliofika mapema katika eneo la Nguzo Campsite, huku akimtaja kwa jina mhusika wa tukio hilo ambaye pia ni baba mzazi wa mtoto huyo.
Jeshi la Polisi tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huko mlimani katika chanzo cha maji ndani ya manispaa Morogoro ameonekana mtu ambaye ana jinsia ya kiume, mrefu, mweupe, akiwa uchi wa mnyama, lakini pia akiwa amembeba mtoto wake ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 7. Wakati huo hawakusema mtoto wake, walisema ni mtoto anayedhaniwa kwamba ni mtoto wake. Naye mtoto mwenyewe akiwa uchi wa mnyama, lakini naye ni mweupe. Pamoja na jitihada za kumwokoa mtu huyo zilizofanywa na askari wetu, mtu huyo akiwa na nguvu za ajabu aliendelea kuwakatalia askari na kutaka kujizamisha yeye mwenyewe kwenye maji na kumzamisha huyo mtoto kwenye maji, na aliendelea kutamka maneno yasiyoeleweka kwa hisia kali. Hata hivyo, askari wetu kwa weledi mkubwa walifanikiwa kumwokoa na kumweka chini ya ulinzi, kisha wakampatia huduma ya kwanza. Baada ya kumhoji na baada ya ufuatiliaji wa karibu, iligundulika kwamba mtu huyo anaitwa Benson Bernard Sadala Shila, umri wake ni miaka 31, ni mkazi wa Kihonda, kazi yake ni fundi welding. Tumeendelea kumshikilia na tunaendelea kumfanyia uchunguzi tukiwashirikisha wenzetu wa hospitali na kupima kuona afya ya akili yake ikoje.
Aidha, mama mzazi wa mtoto huyo Mary Shao anaeleza namna mumewe alivyoanza kubadilika kitabia na jinsi alivyomchukua mtoto wake nyumbani na kisha kukutwa katika eneo hilo la maporomoko ya maji.
Mume wangu mimi alianza kubadilika tarehe 29 mwezi wa 11, siku ya Ijumaa. Ndo alianza kuongea mambo ambayo mimi mwenyewe siyaelewi. Anaongea mambo ya ufalme wa mbinguni. Hajawahi kuwa na matatizo ya akili. Aliniaga anaenda na mtoto kuogelea basi. Hapana, hatuna ugomvi. Hajanihadisia chochote, alisema tu alikuwa anaogelea, ndio hivyo baba akawa anakata mabomba ya maji, ndio polisi wakaja.